Ambapo seneta wa Nairobi Johnson Sakaja ndiye gavana wa kaunti ya Nairobi baada ya kumshinda mpinzani wake Polycarp Igathe wa chama cha Jubilee.
Sakaja aliyewania kiti hicho kwa tiketi ya chama cha UDA alipata kura 699,392 huku Igathe akipata kura 573,516.
Sakaja alitangazwa mshindi na afisa wa uchaguzi wa kaunti ya Nairobi Albert Gogo katika ukumbi wa kujumlisha kura wa uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani. Hii ni licha ya Gogo kusema kuwa fomu kutoka vituo sita vya kupigia kura hazikuwepo. Hata hivyo, alisema kuwa jumla ya kura 3986 kutoka vituo hivyo sita hazingetoa tofauti yoyote kwenye hesabu ya mwisho. Wakati wa kukabidhiwa cheti hicho, Sakaja hakuwepo ili kupokea cheti chake, lakini aliwasili baadaye akiandamana na naibu wake Njoroge Muchiri na kukabidhiwa cheti hicho. Kufuatia tangazo hilo la IEBC, mwaniaji wa kiti hicho kwa tiketi ya Azimio la Umoja Polycarp Igathe alikubali kushindwa kupitia mtandao wake wa Twitter na nanukuu, "Nakubali uamuzi wa wakazi wa Nairobi na kuwashukuru wafuasi wetu. Gavana wa Nairobi Mheshimiwa Johnson Sakaja, hongera." Baada ya kupokea cheti chake, Sakaja aliwataka Wakenya kuwa watulivu huku taifa hili likisubiri kutangazwa kwa rais mpya.
But whatever the outcome, we remain as Kenyans, we remain as Nairobians. Jirani yako ndio ndugu yako, whoever it is. Please let us and let us teach this country what we're made of.
Wafuasi wa Sakaja ambao tayari walikuwa wakimsubiri katika ukumbi wa Kasarani walisherehekea ushindi wake huku akiwaongoza kwa maombi.
Tumeona mkono wako Bwana, tunakushukuru, sifa zote ziende kwako. Tunakushukuru kwa ushindi ambao umetupa.
Katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna alishinda kiti cha useneta kwa kura 716,876 baada ya kumshinda mpinzani wake wa karibu Margaret Wanjiru aliyepata kura 524,091.
I am proud to say that I have gone through this entire campaign without mentioning any of my opponents, but I consider them worthy opponents, and I just want to say that they're welcome to work with us in order to deliver for the people of Nairobi.
Esther Passaris wa ODM alichaguliwa tena kuwa mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nairobi baada ya kupata kura 698,929 na kumshinda mpinzani wake wa karibu Millicent Omanga wa UDA aliyepata kura 586,246.
We will work tirelessly to serve all of you. When we get into office, we don't care which party you are, we don't care whether you voted for us. What we care is to deliver on the promise.
Beatrice Gatonye-Ngetich, Kenya yaamua.